Je, ungependa kuwa mmoja kati ya washiriki wa Freemason au ungependa kuwa Freemason? Langu jina naitwa Depo Mtei. Karibu sana katika ulingo wetu huu wa story, The Top Stories. Na kama bado hujasubscribe, ya huu ndo muda wako sasa, unaweza kusubscribe, pia unagusa kengele hapo juu ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu ambazo tunakuwa tumezi update. Na leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukawa mshiriki wa Freemason au ukawa Freemason. Cha kufanya ni kufuata tu taratibu ambazo zipo, na baadhi ya taratibu ambazo wameziweka ninazo hapa. Na mpenzi mtazamaji, basi hebu twende tukatizame taratibu hizo. Taratibu ambao unatakiwa kuifuata ni kwamba unaambiwa tafuta Masonic Lodge location, sawa, katika Google iliyo karibu nawe, kisha fanya mawasiliano nao. Ile eneo ambalo kuwepo, ukiingia Google unaandika Masonic Lodge location, unaandika na eneo ambalo kuwepo, basi watakuletea, na ukishaletewa basi utafanya mawasiliano nao pale, watakurespondi na utakuwa ni mmoja tayari kati ya watu ambao wapo Freemason, na hapo utakuwa umekuwa member wa Freemason na utakiwa miongoni mwa watu milioni 2 kwa kila idara zote. Nikisema kila idara zote, namaanisha dini ya kidini wapo Freemason, dini zote, Islamu, Wakristo, wapi wapo Freemason wote. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mmoja miongoni mwa watu milioni 2 katika kila nchi. Kwa kila nchi unafikiri wapo hao Freemason, na wewe utakuwa ni miongoni wao. Hebu twende tukaone faida za kujiunga Freemason. Ukishajiunga Freemason kuna faida gani? Basi utakuwa ni mtu mkubwa sana katika jamii kutokana na kile unachokifanya. Basi kile ambacho unachokifanya iza kupitia siasa, mziki, ukiwa wewe ni daktari, ukiwa ni mwalimu, ukiwa ni mfanyabiashara, basi kila unachokifanya utakuwa ni mtu mkubwa sana. Na ndio maana leo hii tunaona kuna vyuo vikubwa mno, kuna hospitali kubwa mno, kuna wanamuziki wakubwa, kuna walimu ambao wanafungua vyuo vikubwa. Ya, zote hizo ni moja kati ya faida za kujiunga na Freemason. Na kama wewe hujajiunga Freemason, basi kama una ndoto hizi za kuwa mwanasiasa mkubwa, basi hilo kwako sahau. Taka tujue kazi za Freemason. Freemason wanafanya kazi gani? Freemason wanafanya kazi ya kutengeneza au kuijenga dunia kwa kutumia kauli mbiu yao ambayo inasema hivi: Better man make a better world. Sawa, na vitu vingi ambavyo wanajaribu kuvifanya ni kutengeneza majumba makubwa, magorofa makubwa, mahospitali makubwa, vyuo vikubwa, kila kitu, yani ni kufanya maisha yawe rahisi. Hii ndo kazi kubwa ya Freemason, na ndo maana wameamua kujitenga wao kama wao kwa kufanya kitu bila kuogopa. Unajua, nakupa mfano mzuri kupitia kwa mfano dini, si semi vibaya, but najaribu kutolea mfano dini ya Kiislamu. Ni watu ambao kila jambo ambalo unalohitaji kulifanya vibaya, basi huwa wanakuona unakufuru. Sasa hii ndio sababu ya Freemason kuamua kujitenga na kuamua kufanya mambo yao wao kama wao. Kwa hiyo kazi yao kubwa ni kutengeneza dunia iwe katika mandhari nzuri, kuwe kuna vitu vizuri, kuwe kuna majumba, mahospitali makubwa, mtu ukiumwa hupati shida. Na hebu tena tukaone, je, ukiwa ndani ya Freemason utajifunza nini? Sawa, unaambiwa ukiwa ndani ya Freemason utajifunza historia ya kibiblia tokea enzi za Mfalme Solomon, zama za kati za mawe. Wakati huo kulikuwa na matemples ambayo yalikuwa yakifahamika kama Solomon's Temple. Baadaye walitengeneza lodges na Grand Lodge Mpenzi mtazamaji, naomba unielewe hapa kuna lodges na Grand Lodge katika kila nchi huko Europe. Hizi Grand Lodge na lodges zilianza kutengenezwa huko Europe na zilianzia katika nchi ya Uingereza, ambapo Uingereza wao ilitengeneza mwaka 1717, ni muda sana. Ireland ilikuwa ni mwaka 1725. Ufaransa ilikuwa ni mwaka 1728. United States ilikuwa ni mwaka 1730, na kuhusu ya 1730, na Scotland ilikuwa ni mwaka 1736. Pia utajifunza mengi kuhusu Biblia na ukweli wake, yani ile Biblia utafundishwa mambo mengi mengi mno ukiwa ndani ya Freemason. Ni baadhi ya vitu ambavyo utaweza kufundishwa na utavijua vizuri. Basi kwa leo mimi niseme tuishi hapa, tukutane tena katika kipindi kijacho, ya tutaendelea tena kujua vitu gani ukishajiunga Freemason, yani baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tunahitaji kuvijua vingi vingi, basi nitakuwekea hapa mpenzi mtazamaji, na kama bado hujasubscribe ya unaweza ukasubscribe page hii. Pia usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho umeweza kukisikia mpenzi mtazamaji. Pia una like na jaribu kushare kwa washikaji ambao wenye ndoto za kujiunga Freemason, bila kusahau langu jina naitwa Depo Mtei, na niseme bye bye.